Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tumekutana tena katika kipindi chako pendwa cha Ijue Qur'aan. Na leo tuko na SIFAAT AL HUROOF. Tunaendelea pale tulipoishia katika kipindi kilichopita. Tulikuwa na Hamza, na Hamza tuliiona wakati ikiwa na sukuni kwenye neno tuliolipima kwa bi'ru. Sasa leo insha Allah tutaendelea pale pale kwa kuanza na hamza ikiwa maftuha, hamza ikiwa na fatha, ikiwa na kasra, lakini ikiwa na dhamma. Ndugu mtazamaji, tukiangalia hamza ikiwa na fatha, ikiwa na fatha tutaisoma a, tutaisoma a. Hapo ndio unapata ile kwa uwazi kabisa, kwa sababu ikiwa na sukuni huwa inakaribia kuja kugeuka mada, manake inapotea. Na ndio maana kule katika baadhi ya wanaqiraat zinapokutana hamza mbili, moja hugeuza kuwa mada, kama vile Adam wanasema Adam, na hivyo tunatamka ndani ya Qur'ani. Hakuna mtu anatamka Adam, anasema Adam, inageuka kuwa mada. Sasa ikiwa na fatha tunasema a, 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 hatuburuzi tukasema a, a, hapana, a. Sasa hiyo samtu ya siri fanya hiyo ndio samt, ile a, alafu sauti a, kishindo hicho, hiyo ndio jahar. Alafu namna inavyotoka ikiwa kakamavu ndio ashida a, kwa sababu kuna itimadu almakhraji inda ikhraji hadha alharf, pale kuna habsu jarayani nafasi inda nutqi bilhamza, tunasema a. Kwa hiyo kule kuna insidadul kamil, herufi nini, hewa haitoki mpaka ikamilike herufi yetu. Lakini tunapokuja katika istifal, tuna maana ile herufi ile sauti yetu tunaposema a haiwi o, o, hatuipi uzito. Ndio maana tunasema ina sifatu listifal, maana yake inakuwa ni sauti yake imepea a, a, a. Lakini pia infitah, maana yake ulimi hauendi juu kufanya o, o, unaona itatoa kama mtu ana udata, na hiyo si hamza na itakubalika katika ulimwengu wa Qur'an. Lakini mwisho kabisa wa matamshi ya herufi hii ni kusema a maftuha, ikiwa maksura kwa maana ina kasra tunatamka i, i. Ikiwa madhmuma tunatamka u, u. Ile maksura tulishaiona wakati ule tulipotamka neno bi ru, bi ru, namna hii. Kwa tunasema bi ru ikiwa sakina, au tunaposema iqra, iqra, ra, ra, sio iqraa. Ukisikika namna hiyo moja kwa moja utagongewa, lakini kama haitoshi hivyo utakatwa kwa mujibu wa majaji kama utaishiriki kwenye mashindano. Lakini kama umechaguliwa kusoma Qur'ani, tayari watu wataanza kupunguzia maksi zako za kukusikiliza, maana wewe mpango wako wa kuharibu Qur'ani hakuna mtu anakubaliana na wewe kama yeye ni Muislamu na muumini wa dini hii. Kwa hiyo insha Allah tuwe pamoja katika kurekebisha matamshi, hasa wale ambao wageni wa Qur'ani. Tuwe tunafuatilia kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'ani katika mazingira tofauti, tuhakikishe kwamba Qur'ani inasoma vizuri katika nchi yetu, kwani sasa hivi Allah ametuwepesishia kupitia hawa Allah aliyowapa uwezo wa kisayansi kutengeneza mazingira ya vifaa vya kisasa kabisa vinavyoweza kurusha taarifa kama hizi mnazisikia popote mlipo. Tufuatilie. Baada ya kukosa muda, unakuwa kazini, una simu yako, rudi nyumbani, tenga muda. Nikirudi basi dakika 20 30 nitakuwa ninasoma Qur'ani kupitia online Kishki TV. Wewe utasalimika siku ya Kiyama katika usomaji wako wa Qur'ani. Mungu atujalie tuwe wasomaji wa Qur'ani kupitia vyombo tofauti ili kuweza kukamilisha ile aliposema Allah, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih.
Twende katika herufi ya pili ambayo ni ta. Herufi ya pili ni ta. Ta pia miongoni mwa sifa zake ni tano. Sifa ya kwanza tunayo alhams, ina sifatu alhams. Sifa ya pili ina sifatu ashidda. Sifa ya tatu ina sifatu alistifal. Sifa ya nne ina sifatu alinfitah, na sifa ya tano alismat. Naam, hapa tofauti ni sifa ya kwanza tu, imetofautiana kwenye sifa ya kwanza. Sifa ya kwanza alhams. Kwa hiyo tofauti ya hamza na tau kwenye sifa ni ile ya kwanza, na tofauti yao kuu ile ya makhraj. Yule anatoka aqsa alhalqi, huyu anatoka taraf allisan, ma usuli thanaya alulya kama tulivyoona. Tuna alhams, hii ni sifa ya kwanza, hams. Alhamsu tafsiri yake Kiswahili tunasema mnong'ono. Alhamsu mnong'ono au kunong'ona. Lakini makusudio ya hamsu ni nini? Makusudio ya hamsu katika tajwidi, na sisi ndio tunakokwenda huko, ni matumizi. Tunakusudia wakati herufi tunaitoa inatoka ikiwa ina sauti mchakato, maana yake haina kishindo, kinyume cha jahr hams. Na maana ile dhiddu alhams aljahr wa dhiddu aljahri alhams. Kwa hiyo hams ni mnong'ono, ni sauti ambayo haina kishindo, ndio inaitwa jahr na ni hams. Kama tunavyosema Kiarabu hamasa yahmis, yani mtu anayezungumza kwa sauti ile ya chini au kunong'ona, kama watu wa pwani vile wanavyofanya wale wasichana wanapoingia katika baligh, wanaitwa wali. Huyu ni mwali. Mwali haruhusiwi kutoa sauti ya juu, maana yake ananong'ona. Ni mchakato, tunasema kama nataka na nipeni, anasema nipepeni. Sauti hii ndio inaitwa hams. Sasa lakini makusudio yetu sisi sio hayo. Makusudio yetu wakati herufi inatoka haitakuwa na kishindo cha sauti, bali kutakuwa na sauti mchakato. Vipi? Tutakuja tuione wakati wa kuitamka. Sifa ya pili tulishaitaja, istifal, infitah, lakini ismat. Twende kwenye kesi yetu ya msingi ya matamshi, kwa sababu sifa zote zinafanana kama za juu, tafsiri ni ile ile, mabadiliko yako mwanzo. Nini hams kwa matamshi? Kwa matamshi kule tulipata sauti ile a, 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 hiyo sauti hiyo a, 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 ambayo tunaisagia umo kwa umo wakati tunatamka neno kama vile bi, ru au a ambayo inasagika ndani ya fatha au i. Sasa hams ni kinyume chake, ina maana istifa nini, ina ile hams mnong'ono, maana yake ni mchakato, sauti mchakato. Tunaposema unasikia hakuna kishindo kile t, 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 la, kama mtu tu anafanya hivi katika vidole vyake, hiyo ndio hams. Kwa hiyo tunapoitamka ta ikiwa sakina tunasema at, at au it, ut. Kwa hiyo unasikia hiyo pale katika nchi ya ulimi na usulu thanaya al-ulya inapotokaga pale, kama tulivyoona katika makhraji alharfi kule. Tukija kupima leo na hiyo hamsi yake unapata Allah, kumbe matamshi ya tau inakuwa namna hii, inakuwa et.
Kwa hiyo tumeianza ta na namna ya hams inavyokuwa. Tutakuja tuingie katika shida na zilizobaki miongoni mwa sifa zake. Twende breki kidogo, halafu tutakuja tumalizie insha Allah palipobaki. Mwenyezi Mungu atuwepesishe, atuwezeshe kufika hapo insha Allah, na uvumilivu wa kuweza kusikiliza mpaka mwisho wa kipindi chetu. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardah. Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Kishki TV, tumerudi tena baada ya breki tukiendelea na herufi yetu ta ikiwa na sifatul hamsi kama ndiyo sifa ya kwanza kabisa. Tumeeleza alhamsu ni kunong'ona au mnong'ono, lakini malengo na makusudio ya ahkami tajwidi sio kunong'ona, bali wakati herufi inatoka itaambatana na mchakato na si kishindo cha sauti, bali sauti mchakato. Kwa hiyo mfano tukatoa ikiwa maftuha tunasema ta, ikiwa na fatha tunasema ta, ikiwa na kasra, kwa tuanze na fatha itakuwa ta ta, inchi ya ulimi inagusa pale katika usulu thanaya al-ulya, ta ta. Ikiwa na kasra tunatamka ti ti ti, lakini ikiwa na dhamma tunaitamka tu tu tu. Ikiwa na sakna tunaitamka kwa kutanguliza herufi yoyote nyuma. Mfano bau maftuha bat bat, ikiwa maksura bit, ikiwa madhmuma but. Kwa hiyo hii herufi unasikia kule mwisho but, hiyo ndio sauti mchakato. Hatusemi buti buti butu, hamna ile kishindo kile cha sauti, bali kuna mchakato tu ule. Hiyo ndio inaitwa hams. Kwa hiyo wakati tunaitamka sasa hams, wakati huo tuna shida, maana yake kuna sifa shida ya ule ukakamavu wa matamshi ya ile herufi ta ti tu, kwa sababu wakati unaitamka huwa inagusa katika ile makhraj ikiwa imeitegemea kwa kiwango kikubwa, maanake kuna ukakamavu wa kutosha, hakuna ulegevu. Ta ti tu, yani kabla ya kumaliza matamshi hayo hakuna hewa inapita. Hiyo ndio sifa ya ashida. Lakini istifal maana yake ni kwamba wakati tunaitamka inakuwa na sauti iliyopea au nyepesi au nyembamba kwa lugha nyingine. Muhimu tutambuane. Ukiambiwa kwa nyembamba ndio utanielewa vizuri, okay. Ukiambiwa kwamba inapea ndio unanielewa, okay. Lakini mwisho wa siku sikiliza, huko kupea kunakotafutwa kwa aina gani? Kinyume chake kusema to to, una hiyo sauti unainenepesha, unaifanya kama vile unatoa kibesi kwa lugha nyingine. Lakini sasa wewe unaifanya sauti imepea, yani sauti nyembamba nyepesi, tunasema ta ti tu, na hatusemi to ti tu, hatufanyi hivyo. Kama vile kama Kifaransa unasema tu. Sasa ile hatufanyi hivyo. Wana maana wao wakisema hivyo anakusudia wewe, lakini sisi kama lugha ya Kiarabu tunasema ti kwa sababu ina sifa zake. Hii ni lugha inayojitegemea, kila kitu kimekamilika. Kwa hiyo ta ti tu ikiwa imepea kabisa haina uzito. Lakini tunaposema infitah, maana yake kiwango cha ulimi kinachotumika kuitamkia herufi hiyo ni kidogo, maana dhaharu lisani haitumiki. Unaona ta inagusa pale katika usuli thanaya al-ulya ambayo ndio mwanzo wa hanakul a'la. Hatuiti hiyo itbaq, bali tunaita infitah kwa sababu kiwango kikubwa cha dhaharu lisan hakitumiki wala ile hafatai, bali inatumika tarafu al-lisan. Tunasema ta.
Kwa hiyo hiyo infitah, kwa sababu pembeni bado kuna uwazi, haiwezi kuingia katika itbaq, bali inaingia katika infitah. Ta, ti, tu. Lakini tunapoingia katika ismat, ni ile kabla ya kutamka kuna ile kinyamazo kifupi ambacho kinaandaa matamshi ya hiyo herufi, kama tulivyosema kitaalam, ile zamaniyatu nutqi alharfi inategemea matamshi kamili au ndio inakamilisha matamshi kamili ya herufi. Kwa hiyo ile zamania tunaanzia katika ile ismat, tunasema ta ta. Unapopeleka pale nchi ya ulimi mahala pake kabla ya kutamka hiyo herufi, hiyo ndio ismat. Kwa hiyo yale maandalizi ya herufi katika matamshi ndiyo tunapata ismat. Kinyume chake tutakuja kuiona itakuwa nini insha Allah subhanahu wa ta'ala, na itabadilika kuwa jina lingine na sifa itakuwa ni nyingine insha Allah. Kwa hiyo hiyo ndio ta, tumeisikia ile hiyo ndio sifatul hams. Lakini kule kushikamana na kubandana kwa kukamilika, ile ndio inaitwa shida. Lakini kule kudhihiri sauti kinyume cha unene wa sauti, ile ndio inaitwa istifal. Lakini kule kutotumia dhaharul lisani ma alhanaki al-a'la, kwa kubandanisha kule juu au kwa kuibana kule kwenye anakul a'la, kutokubana, ile ndio inaitwa infitah. Kwa hiyo insha Allah, ndugu msomaji wa Qur'ani, wakati tunakumbushana namna gani tuitamke Qur'ani kupitia makharij al-hurufi na hizi sifatu al-hurufi, basi tumuombe Allah atuwepesishie, kwa sababu si jambo la kawaida kwamba ni leo ghafla ukachukue Qur'ani usome. Lazima ukae na mwalimu baada ya maelekezo haya, na ndio maana tulisema baada ya maelekezo tutakuwa na Qur'ani na kipande fulani tunakisoma upate kusikiliza zile herufi insha Allah. Lakini huko uliko ukishapata ladha hii, tafuta mwalimu wa karibu awe anakusikiliza Qur'ani yako namna gani unatamka kupitia maelekezo sahihi kama hayo. Tutakwenda moja kwa moja katika herufi yetu ya tatu ambayo ni tha, nayo ina sifa ngapi? Lakini kama tulivyotanguliza, hiyo tha unayo ina sifa hizo hizo tano, kwani bado tunaendelea na kundi la kwanza ambalo lenye herufi 13. Herufi 13 ambazo zenye sifa tano tano, zenye sifa tano tano, 13 kwa tano tano. Kwa hiyo insha Allah tunaenda kwa tha. Tha, sifa ya kwanza kama hiyo alhams. Sifa ya pili itakuwa na arrakhawa. Sifa ya tatu itakuwa na alistifal. Sifa ya nne alinfitah. Sifa ya tano alismat. Kwa hiyo tunajaribu kuweka vile vitu ambavyo vinavyoshirikiana. Hakuna sababu ya kupoteza wino, kwani sifa zinafanana, basi tutaweka alama hiyo ili pia kufanya bajeti ya board marker insha Allah. Lakini maelekezo hatuna bajeti, lazima tuelekeze kama ilivyo ili tuweze kufikia katika malengo yetu ya kuisoma Qur'ani vizuri, kama tulivyosema, IJUE Qur'ani, uisome kwa ujuzi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Tha, herufi tha ni katika herufi ambazo zenye sifa tano. Sifa yake ya kwanza inafanana na ta ambayo ni alhams, lakini sifa ya pili ashidda. Nini? Ta walikuwa na shida, yeye ametofautiana naye. Sifa ya pili ni arrakhawa. Sifa ya pili arrakhawa. Rakhawa, rakhawa kinyume cha shida. Maana yake shida ilikuwa ukakamavu, sasa rakhawa ni ulegevu. Na tunaposema ulegevu si kwa maana ya mfano mtu kafunga nati alafu imelegea. Tunakusudia rakhawa wakati herufi Tamka au tunaitoa kinywani, inatoka ili hali ikiambatana na hewa. Maana yake inatoka ikiwa imeambatana na hewa wakati tunaitoa herufi hiyo. Istifal tushaieleza, tutabaki hapa kwa sababu ndiko kugeni kwa mujibu wa sifa zetu. Ni vipi? Wakati herufi tha inatoka kinywani, kunakuwa hakuna ile insidadul kamil. Insidadun kamilun inakuwa haipo, wala ile habsu jarayani nafasi inda nutqi bihadha alharf inakuwa hakuna, bali hapo ndani kunapatikana furja ikiwa inabeba na hewa wakati inatoka herufi hii. Mfano tunasema ikiwa maskuna tha ath. Sasa kwa hali hiyo ni kwamba herufi hii ikapewa sifatu arrakhawa kwa sababu ya kule kuburuzana na hewa wakati inatoka. Ndugu mtazamaji, utakuta kuna tofauti kubwa kati ya shida na rakhawa, na huo ndio utaratibu, na hizo ndio tofauti kati ya hii na hii kuweza kujulikana hii thau, hii tau na hii hamza. Kwa hiyo tofauti hizo ndio zinazokupelekea wewe kujua herufi nyingine na ile nyingine, kwa maana kuweza kutofautisha kupitia sifa tofauti. Mpaka hapa tutakomea hapo kwa mujibu wa kipindi chetu. Insha Allah tutukutane tena katika kipindi kijacho cha Ijue Qur'ani katika TV yako pendwa Kishki TV, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Waffaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardah. Wassalamu alaykum.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.